Nuhu.
Du, bata wanapenda maji.
Unajua hao bata zamani walikuwa kuku?
Bata kuwa kuku, hujaacha uongo tu.
Kama uamini shauri yako. Kuna kitabu kimeandikwa hivyo, kinaitwa
Hapana, bata ni bata, kuku ni kuku.
Nilikuwa nakudanganya bwana.
Mvua hiyo inaanza. Baraka, tuingize wa kuku ndani.
Sawa, ili tusipoteze muda, mimi naingiza kuku, wewe ingiza bata.
Sawa.
Huyo ameanguka.
Baraka, nisaidie.
Mimi sitaki kuchafuka. Simama mwenyewe.
Wewe ni kaka mbaya sana.
Malaika.
Baraka, kwa nini umemwacha Maua peke yake kwenye mvua?
Nilikuwa naogopa na mimi sije kuanguka.
Usifanye hivyo Baraka, yule ni dada yako. Maua, njoo hapa rafiki yangu. Unajisikiaje? Kuna sehemu umeumia?
Asante Malaika, mimi nipo sawa.
Sawa Maua. Baraka, unajua kuna mtu wa kuacha ndugu zake wanyeshewe kwenye mvua, ingawa watu wengine wote walimcheka.
Ni nani huyo?
Jina lake aliitwa Nuhu.
Malaika, unaweza kutuonesha maisha yake?
Ndiyo Maua. Baraka, na wewe unataka nikawaoneshe?
Ndiyo, katuoneshe Malaika.
Mnaona? Hapa ndipo alipoishi Nuhu na familia yake.
Aha.
Ndiyo Baraka, Nuhu alikuwa na watoto watatu na mke mmoja. Watoto wake waliitwa Sham, Ham na Jafet.
Waliitwaje?
Nikisema mtanifatisha. Watoto wao waliitwa Sham, Ham na Yafeti.
Shamu, Hamu Na Yafeti.
Safi sana. Wakati huo dunia ilikuwa imejaa watu waliokuwa wanafanya mambo mabaya sana, lakini Nuhu peke yake ndio alikuwa akimtii Mungu.
Mambo mabaya kama yapi?
Mambo mabaya yalikuwa kama kupigana, ulevi pamoja na uongo.
Aha, sawa basi, endelea Malaika.
Mungu aliona watu walikuwa wamejaa uovu, ndipo akamwambia Nuhu,
Nuhu, jenga safina kubwa. Leta familia yako na wanyama wawili wawili ndani yake, kwa sababu nitaleta mvua kubwa.
Baada ya Mungu kumwambia Nuhu ajenge safina, Nuhu akaanza kuambia watu wamrudie Mungu.
Jamani ndugu zangu, na neno moja la kuwaambia. Mvua kubwa inakuja juu ya dunia. Tubuni na mrudieni Mungu.
Malaika, mbona hawakumsikiliza Nuhu?
Kwa sababu mioyo yao ilikuwa migumu. Waliona kama Nuhu anatania, lakini Nuhu alikuwa anawaambia ukweli. Nuhu na familia yake walifanya kazi kwa bidii. Walijenga safina kama Mungu alivyowaagiza.
Malaika, walijenga safina kwa siku ngapi?
Nuhu alijenga safina kwa miaka 120. Walifanya kazi usiku na mchana bila kuchoka.
Kweli walikuwa wavumilivu.
Ni kweli Baraka. Hatimaye siku ya mwisho ilifika na safina ikawa tayari. Mvua ikaanza, kisha wanyama wakaingia kwenye safina.
Harakisha, harakisha, mvua inakuja. Harakisha, harakisha, mvua inakuja. Harakisha, harakisha, wanyama ingieni. Harakisha.
Mwisho kabisa, Nuhu na familia yake pamoja na wake wa watoto wake nao wakaingia kwenye safina.
Malaika, Nuhu aliwatafuta wanyama wote?
Hapana Maua, Mungu ndiye aliyewaongoza wanyama wote mpaka kwenye safina. Baada ya wote kuingia, Mungu akaufunga mlango wa safina, na wale watu ambao hawakumsikiliza Nuhu wote wakaanza kupiga kelele za kuomba msaada.
Nuhu, tuokoe, tunaangamia!
Nuhu, tusaidie, tunaangamia!
Tafadhali tuokoe!
Mungu tusaidie,
usituache, tunaogopa!
Ah, maskini ya Mungu.
Baada ya siku nyingi kupita, mvua ilisimama na maji yakaanza kupungua. Nuhu akamchukua kunguru na kumtuma nje ili akaangalie kama kuna sehemu ambayo haina maji. Kunguru akaenda, lakini hakurudi. Lakini baadaye akamtuma njiwa. Njiwa akaenda na kisha akarudi na jani mdomoni.
Malaika, kwa nini njiwa alileta jani?
Kwa sababu miti ilikuwa imeanza kuonekana tena. Hiyo ilikuwa ishara kwamba maji yalikuwa yamepungua.
Aha, sasa anakaribia kutoka.
Ndiyo, basi baada ya muda kupita, maji yakapungua kabisa na safina likasimama juu ya kilele cha mlima. Nuhu na familia yake pamoja na wanyama wakatoka ndani ya safina. Baada ya hapo, Mungu akaweka upinde wa mvua mawinguni.
Upinde wa mvua? Kwa nini Mungu aliuweka?
Upinde wa mvua ulikuwa ni agano la Mungu kwa wanadamu. Kwa kuweka upinde wa mvua, Mungu aliahidi kwamba hatakuja tena kuharibu dunia yote kwa mafuriko.
Ndiyo Maua, basi muda umeenda sasa, turudi nyumbani.
Sawa, twende Malaika.
Natumaini wote mmejifunza kitu. Baraka, unatakiwa usimwache dada yako akiwa analoa na mvua, sawa?
Sawa Malaika, sitamwacha tena.
Kweli Baraka, maana kila siku unasemaga hivyo hivyo.
Ni kweli Maua, kuanzia leo nitakuwa na kujali dada yangu.
Sawa Baraka, nashukuru kusikia hivyo.
Nimefurahi kwa sababu mmeelewana. Basi na mimi niwache, nitarudi tena wakati mwingine. Bye.
Sawa, bye.
Nuhu alimtii Mungu, akafanya alichoambiwa. Safina kubwa akajenga kwa bidii na juhudi. Tupendane, tupendane kila siku. Tusaidiane, tusaidiane kila siku. Tuwashinde dhambi. Tupendane, tupendane kila siku. Tusaidiane, tusaidiane kila siku. Tuwashinde dhambi. Wanyama wakaingia wawili wawili safinani. Nuhu na familia yake wakaokoka salama. Tupendane, tupendane kila siku. Tusaidiane, tusaidiane kila siku. Tuwashinde dhambi.
Bye, tutaonana tena kwenye kipindi kijacho.
Watoto wadogo.